Mungu harejistiwi kwa karatasi. Mungu anarejistiwa kwa roho ya mtu. Kama Mungu yuko ndani ya roho yako, yuko ndani ya roho yako. Kama hayuko kwa roho yako, hayuko kwa roho yako. Na hata tukienda kwamba ni yale mambo yalitokea, kama ni mambo yalitokea Shakahola yanasababisha kufungiwa kwa Ezekiel. Tuko na makanisa hapa yanajulikana wazi hata ni ya Illuminati. Kuna makanisa yako hapa Freemason. Yale yamejitokeza wazi ni ya Illuminati, si wakayafunge pia?
Je, una maoni gani kuhusu kanisa na kanisa zingine karibia tano hivi kuweza kunyang'anywa leseni?
Maoni yangu ni kwamba siwezi kulaumu serikali, maanake ni serikali. Maanake serikali inajua inafuata mkondo gani. Hatuwezi jua kuna mambo gani ya kichini chini ambapo watu wanafanya. Ushaona? Kumekuwa na kashfa nyingi nyingi ambapo watu mpaka watu wamepoteza imani na makanisa. Ushaona? Kuna makanisa kweli huenda yanatenda haki na mengine hayatendi haki. Kuna baadhi ya makanisa yanasaidia watu, kuna baadhi ya makanisa yanazidi kudunisha watu. Ukiona kama Ezekiel kuna watu amewasaidia kadha wa kadha wa kadha, ushaona. Na hata tukienda kwamba ni yale mambo yalitokea, kama ni mambo yalitokea Shakahola yanasababisha kufungiwa kwa Ezekiel. Tuko na makanisa hapa yanajulikana wazi hata ni ya Illuminati. Kuna makanisa yako hapa Freemason. Yale yamejitokeza wazi ni ya Illuminati, si wakayafunge pia? Ushaona. Sasa tukienda kwa upande wa Ezekiel hatuoni, huenda pengine kuna siasa ndani, isipokuwa tunaachia serikali ifanye kazi yake. Hatuwezi kuongea mengi kuhusu hiyo, maanake bado uchunguzi unaendelea.
Yes, na labda hiyo habari ulichukulia vipi kama wewe?
Mimi kuichukulia, maanake pia mimi nilikuwa shabiki sana wa Ezekiel kumwangalia kwa TV, lakini sijai kuhudhuria kanisani kwake, ushaona. Mimi kwangu nilipokea kwa uzito. Nilipokea kwa uzito.
Na sifa kama gani labda zenye uliwahi msikia kuhusu Pastor Ezekiel?
Mimi kando na mambo ambayo kama ni kuabudu Mungu wa ukweli, kama ni kuabudu Mungu wa uongo, hiyo ni yake na Mungu wake. Ushaona? Maanake kuna watu ni wazuri wanasaidia jamii, na kuna watu ni wabaya pia wanasaidia jamii vile vile. Kuna watu pia ni madrug peddler hapa pia, lakini wanasaidia jamii. Na unapata kuna mtu ni mtakatifu yuko mahali na asaidii jamii. Sasa kama shetani anaweza kusaidia, na wewe ambaye ni malaika huwezi saidia mtu ambaye kuna shida, afadhali huyo shetani. Yes.
Yeah, na unaweza nini labda kuna washirika, kuna watu bado wanachomeka ndani ya mioyo baada ya hiyo kanisa kukua deregistered. Unaweza elezea nini?
Kila mtu niangalie macho. Mungu harejistiwi kwa karatasi. Mungu anarejistiwa kwa roho ya mtu. Kama Mungu yuko ndani ya roho yako, yuko ndani ya roho yako. Kama hayuko kwa roho yako, hayuko kwa roho yako. Ndio hivyo.